Ah, Asia huyo. Mimi nimekwambia mke wangu ameenda zake kuangalia tumbo mpaka atakapojifungua. Miezi 6, miezi 10, 22, atajua yeye. Hapa wewe tu mtoto wa pita pita hivi. Hebu pita hivi, pita hivi. Mke
Yaani ninaondoka mara moja tu hivyo tayari ushaleta mwanamke mwingine. Madharau gani hayo? Basi usingemtafutia hata kama guest huko ukampeleka. Eh? Unaona huruma hata kwenye hii hali mume wangu jamani.
Mke wangu wewe sio toka safari jamani. Inkuaje kwanza unkuja nyumbani na mimi unaniambia wakaa huko mpaka ujifungue?
Kwani vibaya mtu kuja kwake? Hmm?
Lakini mke wangu wewe wanifikiria vibaya sana. Huyu mimi sina mahusiano naye. Huyu ni mfanyaji kazi tu hapa ndani. Sasa nimeona kile kipindi ambacho utakuwa nyumbani, mimi hapa sina wa kunihudumia, kwa hiyo huyu ndiye ambaye nimemwambia aje hapa nisaidie saidie. Hata simlipi pesa nyingi, 3,000 tu kwa mwezi. Amejitolea. Ndio hivyo nilikuwa naambia nakupikia chai. Kama uamini onja hii chai. Wewe onja tu hii chai yake. Msaidie mama. Karibu mke wangu. Na habari ya kuja uwagi mke wangu, wajua hiyo wanikosea hiyo.
Sasa mtu uaga kwake.
Sasa kikupata cha kupata hapo. Ah, asante. Sasa huyo alale hapa ama ulikuwa maana ndio ameanza sasa hivi.
Ah, nakuja mwenyewe.
Kwa hiyo watu lala hapa. Kwa hiyo utakuwa unakuja ukienda.
Usema unaitwa nani msichana?
Ana heshima, ana heshima. Hata kilala hapa mke wangu haina shida.
Mume wangu. Wana chai ya uhakika ina.
Asia huyo, sijui kaeka nini, mimi sijui. Labda umuulize wewe mwenyewe.
Msichana. Una uhakika hujaniroga nipende hii chai? Yaani chai fatash. Hey, subiri kae.
Mpe siri, umeweka nini? Mpe siri.
We.
Ah.
Hivi mume wangu majani ya dola uyaone kwa madukani?
Ah, yeye amekuja hapa nikamwambia kapike chai, sema hakuna majani, nikampatia pesa aende dukani. Sasa ndo alivyorudi asema kuja na majani hayo. Hebu kachukue aje angalie.
Chao. Kutoka hapa ndo kanunua majani ya dola huko.
Eh.
Eh.
Sasa si ashanunua kwanza.